Thawabu za utendakazi. Thawabu za utendakazi. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza. Tutasoma hapo mstari wa 21 mpaka wa 23.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya mamlaka ya neno lako. Asante kwa ajili ya watakatifu wako. Baba, asubuhi ya leo kila nafsi imeungwa na maajabu ya neno lako, na kila mmoja Baba umempa neema ya kuingia kwenye zamu ya utumishi. Hata kuwepo mwangaliaji, hata kuwepo mtazamaji, bali kila mmoja ataleta faida juu ya ufalme wako. Utukufu na milele mbele ya uso wako. Amen. Kwa tunajifunza thawabu za utendakazi. Paulo anaandika kitu ambacho hakuna mwingine amekiandika, na anatufungua macho tuweze kuiona siri ya utumishi katika dimension nyingine. Huyu Paulo tunayemsoma alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na yalipofika majira alimwamini Kristo kama sisi. Lakini Paulo maisha yake yalijaa utumishi. Sasa kuna kitu anakizungumza, anasema kuishi ni Kristo. Bwana asifiwe. Kuishi ni Kristo. Sasa nataka tuiangalie hii ajenda ya kuishi ni Kristo, kwa sababu ukisoma hapo chini amejaribu kufafanua nini maana ya kuishi ni Kristo. Paulo anachukulia kwamba ninapomuishi Kristo ndiyo kuishi kwa faida. Very important. Ninapomuishi Kristo ndiyo kuishi kwa faida. Na inapokuwa faida umuishi Kristo akiwa katika mwili. Sasa hii faida haikomei akiwa katika mwili, lakini anaenda mbali, anasema kama namuishi Kristo, hata kufa kwangu pia kunageuka kuwa faida. Huyu mtu anaonyesha mtazamo tofauti wa kufa, kwa sababu ufunuo wa kufa ni faida hauko mioyoni mwa watu wengi. Yeye Paulo haoni kufa ni hasara, haoni kufa ni kupotea, haoni kufa ni kuangamia.
Lakini anatafsiri kwamba kifo chake ni faida, kama vile kuishi kwake ni faida, kwa kuwa anamuishi Kristo. Sasa nini maana ya kuishi ni Kristo? Kuishi ni Kristo ni kile kiwango cha kuishi kwa kuyafanya matakwa ya Kristo Yesu. Very important. Kuishi ni Kristo ni ile hali ya kuwa na matunda ya kazi ya Kristo. Unakuwa na matunda, mazao. Unakuwa na matokeo. Maisha yako yamejaa matokeo ya kazi ya kumtumikia Kristo. Kwa hiyo mimi, very important, ninapomuishi Kristo, it means ninafanya kile ambacho kama Kristo angekuwa katika mwili ndicho angefanya. Lakini Kristo hana mwili, Kristo ni roho. Kwa mimi niliyemfahamu Kristo, ninapoifanya kazi ya Kristo, ninakuwa ninampresent Kristo, ninamwakilisha Kristo, ninafanya mbadala wa Kristo, ninafanya mahali pa Kristo. Kwa mtu yeyote, Jesus anapokuwa mtendakazi wa Kristo, it means na yeye anakuwa Kristo. Kwa sababu kila kinachokuona kwenye ulimwengu wa roho kinamuona Kristo, kwa sababu kazi za Kristo zinatenda kazi kutokea ndani yako. Sikiliza, hapa ndipo mbingu inapoona faida ya mtu kuishi duniani. Na nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni roho anayetafuta faida. Anatafuta faida baada ya kuwekeza. Muulize jirani yako, Kristo hana furaha, hana furaha kama hatuwezi kuichukua hii nafasi, kwamba kuishi kwangu mimi kuwe ni matunda ya kazi yake, kwamba kutokea kwangu kazi za mbingu zinafanyika. Jesus. Sio kazi za ulimwengu, sio kazi za mashetani, sio kazi za viumbe, kazi za mbingu zinafanyika. Tukisema Kristo, Kristo, nini maana ya neno Kristo? Maana ya neno Kristo ni yule aliyetengwa. Kwa Kiingereza Kristo manake is the anointed one. Anointed one, aliyetiwa mafuta. Sasa tutaangalia maandiko ili tuweze kuona. Fungua pamoja na mimi Luka sura ya 4. Very important. Luka sura ya 4. Tutaangalia hapo kuanzia mstari wa 18. Nina mtu nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Amen.
Tutasoma Luka 4 mstari wa 18. Moja, tuanze kusoma.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
Mstari wa 19.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kwa hiyo hapa haya ni maneno Yesu anayasema kuonyesha ule uhalisia wa kwamba yeye ni Kristo. Kristo ni yule aliyetiwa mafuta. Na tukisema aliyetiwa mafuta, tunamzungumzia yule ambaye Roho wa Bwana yuko juu yake. Very important. Tukisema Kristo ni mtu aliyetengwa, aliyetengwa, hafai kwa uharibifu, hafai kwa mabaya, hafai kwa giza. Lakini huyu ni mtu ambaye yeye ana nguvu ya kuliua giza, ya kuua uharibifu, ya kuondoa mauti, ya kuondoa magonjwa, ya kukata vifungo, ya kukata laana, ya kuvunja madhabahu. Nikiwa na giza siwezi kuliondoa giza. Nikiwa nimefungwa siwezi kumfungua mwingine. Nikiwa mtumwa siwezi kumweka mwingine huru. Kwa kazi ya kwanza, ili mimi niwe msaada, ilianza na mimi nimetengwa kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mbingu inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Nataka utarudia nyuma yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta
Mafuta.
kuwahubiri masikini habari njema,
Kuwahubiri maskini habari njema,
kuwaweka huru waliofungwa,
kuwaweka huru waliofungwa,
kuwaachilia waliosetwa,
kuwaachilia waliosetwa,
kuwatoa vifungoni waliokaliwa,
kuwatoa vifungoni waliokaliwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika,
na kwamba sasa saa ya wokovu imekuja.
na kwamba sasa saa ya wokovu imekuja.
Saa ya wokovu imekuja.
Saa ya wokovu imekuja.
Huyu mtu sio mwanadamu wa kawaida. Unapokuwa mtumishi mtendakazi, wewe ni hitaji. Very important. Wewe ni hitaji. Yaani kuna wanadamu kule, wewe ni walazima kwao ili waishi. Majibu ya wanadamu yako juu yako. Kwa hiyo wenyewe wanamtaka Mungu ili atangue matatizo yao, lakini Mungu Baba kamweka mwanadamu, alafu akajiweka mwenyewe ndani yako kama mwanadamu, kajiweka mwenyewe Kristo, kajiweka mwenyewe. Kwa hiyo yeye alivyojiweka mwenyewe akakutofautisha. Kwa vile vinavyowatesa vimeondolewa kwako, ili wewe sasa uwe majibu ya hao wanaoteseka. Mwambie jirani yako, wewe ni Kristo. Mwambie tena, wewe ni Kristo. Mwambie Kristo ni mti wa mafuta. Kwa tunapokuwa Kristo, sisi shauri letu la kuishi ni juu ya kazi ya Kristo. My God. Hebu nataka umwambie tena jirani yako. Mwambie ukiwa Kristo, ajenda yako ya kuishi ni kufanya kazi ya Kristo. Sikiliza, unapoamka asubuhi, wazo lako la ndani linaanza kusema juu ya kutumika. Yaani huku ndani una umbo la kutumika. Ndio maana hata mawazo yako yanakuwa tofauti na wanadamu. Unawaza kutumika. Very important. Mimi hapa wakati nafanya kazi nimeajiriwa.
Ya utumishi ilianza kunitaharakisha. Sasa nimepewa kazi ya watu, na kazi niliyokuwa nafanya nilikuwa nina supply vifaa vya umeme substation zote za City Center, ikiwepo na Ikulu. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa niwepo pale full time, kwa sababu ikitokea emergency yoyote vifaa mimi ndo mwenye ufunguo. Lakini shauri la Bwana lilikuwa limenila. Kwa hiyo moja kwa moja asubuhi ninapoamka kuna wazo la kutumika limeinuka ndani yangu. Naenda kazini lakini na wazo la kutumika. So nikifika kazini tu, ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuwaambia watu nitakao wakuta pale habari njema. Kwa nikitokea tu hivi asubuhi ofisini, nikitokea tu hivi watu wanaanza kusema mlokole huyu anakuja, tubadilishe topic, tubadilishe topic. Wote unajua hao watu mafundi mafundi huwa wana lugha zao za maajabu ajabu magumu. Kwa hiyo wanabadilisha topic kwa ajili yangu. Na wakishabadilisha topic ina maana attention yote ni juu yangu. Wako tayari mimi walionibadilishia topic nasema nini juu yao. Oh, hicho kibali kiwe juu yao katika jina la Yesu. Kwa nikifika pale wanaanza kuniambia, Lili, na mgonjwa wangu yuko Temeke. Naomba lunch time twende ukamuombee. Kwa hiyo najikuta lunch time niko Temeke. Sasa lunch hour nilisali moja. Kwenda Temeke na kurudi kuna utata. Unajikuta tunavusha masaa mawili. Sasa kuna siku moja kuna hitilafu ilitokea City Center. Nitafutwa jengo zima. Na wakati wa hamna simu, jengo zima sionekani. Lakini Roho wa Mungu akaja akanirehemu, kwa sababu kuna fundi alikuwa na kifaa hajakirudisha, ndio akakitumia kile kifaa kuondoa hilo tatizo kwenye substation moja. Nilipofika tu watu wakanidaka, mtumishi ulikuwa wapi? Mtumishi ulikuwa wapi? Yaani kila mtu walikuwa wameamaki huko nyuma, lakini waliponiona amaki ikapotea, kwa sababu walikuwa hawamuoni Lili, wanamuona Kristo. Jesus. Hebu kama unapiga makofi, piga makofi kabisa. Kwa katika lile jengo nikawa ni mtu ninaheshimika. Mimi nikawa ni mtumishi wa ofisi yote, mpaka mabosi wananitumainia. Siku mimi naacha kazi, walikataa mpaka ufunguo. Mimi siku naacha kazi, kuna kitu kinaitwa stock taking, lazima kifanyike ili uweze kukabidhi store. Lakini mimi wakasema hatuamini wewe huwezi kuacha kazi, hatuamini huwezi kuacha kazi, hatuamini, hatukubali. Lakini kule administration kila kitu changu kiko okay na nishajibiwa. Kwa hiyo mimi tayari siko ofisini, lakini hawataki, wamening'ang'ania. Kwa nini? Nilikuwa faida kwao, nilikuwa uzima kwao, nilikuwa nawapa chakula, nilikuwa nawapa uhai, nilikuwa nawapa pumzi, nilikuwa nawapa maisha. Nilikuwa na uwezo wa kuwapatanisha watu ambao walikuwa hawawezi kukaa pamoja kabisa. Sikiliza, wakati Mungu ananiita alianzia mbali, alianzia mbali. Kwa sababu mume wangu yeye ameshaitwa, mimi bado nikawa nipo na support maono.
Hela yangu yote inatumika kwenye maono. Kulikuwa hakuna kitu nazuilia, hela yangu yote. Sasa Mungu akaanza kusema na mimi. Muulize jirani yako, umewahi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu? Ukiwa mtumishi, ukiwa umetiwa mafuta, ukiwa Kristo, utaijua lugha ya Kristo. Akaanza kusema na mimi, anaambia Lili, acha kazi. Acha kazi, nataka unitumikie. Sasa pale nikawa na mawazo. Sasa mbona kutumikia? Mbona nakutumikia? Sina kutumikia. Akutumikia. Mungu anaambia Lili, acha kazi, nataka unitumikie. Mimi namwambia nakutumikia. Si hivi Mungu nakutumikia? Wewe kila unachoniambia mimi nafanya. Sina kutumikia. Anaambia hapana, hiyo ni maalum, mimi nakutaka wewe wote. Hiyo roho iliendelea kusema na mimi. Ilienda kusema mwaka mzima inasema na mimi. Siku moja hiyo sauti ikanambia, Lili, sitaongea tena kuhusu hili. Leo ninasema mara ya mwisho, na usiponisikia basi nitakuacha umtumikie Mungu tumbo. Ndivyo alivyosema hivyo hivyo. Nilikuwa simjui Mungu tumbo ni nani. Akanambia nitakuacha umtumikie Mungu tumbo. Siku hiyo ndipo akili zangu za kiroho zilipounganika na akili za Roho Mtakatifu. Nikakubali kuacha kazi. Haikuwa rahisi. Nikaenda kuwaomba watakatifu waniombee ili kwamba Bwana aseme na wao, ili iwe uthibitisho. Maana nimesoma maandiko, kuna namna ambayo Mungu alikuwa anathibitisha kwamba kweli nimekuita. Kwa nikataka mtu mwingine, mtu sema na mtu mwingine. Lakini wale watu niliowaambia waniombee waliomba. Waliomba. Lakini hakuna mtu aliyeniambia Mungu amesema. Kwa sababu hakuna mtu aliyesikia sauti ya Mungu. Siku moja Mungu akanambia, Lili, unatakiwa unisikie mimi tu. Anasema umeweka mtego ili watu wengine wakuambia Mungu kweli amesema, ili uje uwalaumu baadaye. Akanambia hautamtwika mtu mzigo. Nimesema na wewe na umesikia, acha kazi. Kwa wale wote niliowaset ili wawe ujasiri wangu kwamba Mungu ameniita, wote hawakusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo nikamwambia naenda kwa mama yangu, kwa sababu mama yangu ndio aliniconnect na hii kazi. Mama yangu akikubali nitajua ni wewe. Nilipofika kwa mama yangu nikamkuta, akanambia, "Hey, mbona umekuja saa hizi?" Nikamwambia, kuna kitu maalum. Nikamwelezea vile Mungu ameniita. Akanambia, kama Mungu amekuita acha tu. Kama Mungu amekuita acha. Najuaga ni mgumu, lakini kwa nini amekuwa hivi mwepesi? Nikamuuliza, mama, kweli? Acha. Ndipo nikaenda kule nikajaza mkataba wa kuacha kazi. Wakati mimi naacha kazi ilikuwa ni kama kwa ajili yangu, kwa sababu hilo shirika likasema tunatengeneza mkataba wa hiari, mtu yeyote anayetaka kuacha kazi kwa ridhaa yake tutamlipa haki zake zote. Ndio majira haya mimi sauti ya Mungu sana inanisumbua, inanitaharakisha. Sikia, nilipokwenda kujaza mkataba, mkataba ukarudi kwamba tayari nimekubaliwa kuacha hiyo kazi, na wakaniwekea sasa mahesabu ya malipo yangu.
Ndipo mama yangu anatuma mjumbe, ananiita. Anaambia, Lili, sikia. Siku zile nikwambia acha kazi, ni makosa. Ni makosa. Kwa hivyo uache kazi hiyo, utapata kazi gani kama hiyo? Ni makosa. Nikamwambia, hey, bora nilishaacha. Nilishaacha. Nikajua hapa kumbe alikuwa ni punda anaongea. Hakuwa yeye. Nikajua ni Mungu alimshika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, watu wakanilaani. Watu walilaani wengi. Kwa sababu ile kazi waliona kama Mungu. Walionilaani ni wengi. Wakaniambia, Lili, unaacha hii kazi, tutakuona wewe una vumbi paka hapa. Yeye kumuona hata mtu tu wa kawaida ana vumbi paka hapa. Ila ni mimi ndo nililaaniwa, nitakuwa na vumbi paka hapa. Mwingine akanambia, Lili, umeacha kazi? Utavaa ndala moja nyekundu, moja ya kijani. Akanambia, Lili, unaacha kazi? Heshima yako imeshuka. Hautapata nafasi ya mtu yeyote kwenye maisha yako, kwa sababu hii kazi hii ndio inakupa heshima. Nikaona hao wamechukua kazi, wameiweka kama Mungu. So nikajitenga na ile kazi, nikaiacha. Ni kweli nililipwa hela nyingi, na nilikuwa namwambia Happiness kwamba sasa hivi umri wangu natakiwa sasa nilipo mafao yangu ya PPF yako kule. Mwambie fanya utaratibu na mimi hizo hela nizipate. Sikia, nikalipwa hela nyingi mno, hela nyingi, lakini kwa sababu ya wito hata hela zangu zote zilikuja kufanya kazi ya Kristo. Yaani zilikuja kwa majira zikamtumikia Roho Mtakatifu. Sikiliza, tunaposema kuishi ni Kristo, inamaanisha kila ulivyo, kila ulichonacho, kipaumbele chako kiwe ni Kristo. Inaweza ukawa hujaitwa kama mimi, Jesus, lakini pamoja kwamba hujaitwa kama mimi, lakini bado wewe kuishi ni Kristo. Lazima uonyeshe kipaumbele kwenye maisha yako katika vyote unavyovifanya. Tambua mimi nimetengwa, mimi nimeitwa, mimi nimetiwa mafuta, mimi ni kiumbe wa tofauti. Ni mimi tu na majibu ya watu, ni mimi tu ninawainua watu, ni mimi tu nikisema watu wanapona, ni mimi tu nikisema watu wanarejea. Mbingu inanitazama mimi. Kristo ana mwili, mwili wake ni mimi hapa. My God. Mwambie jirani yako ni zamu yako kutumika. Mwambie kwa sauti, ni zamu yako kutumika. Unapokubali kutumika ndio utaanza kuona nini cha kutumikia. Unapokubali tu kutumika, kwa sababu ukiukubali wokovu unayaona madhihirisho ya wokovu, lakini ukikubali kutumika utaanza kuona nini cha kutumikia. Unaweza ukawa huko kanisani lakini bado hujakubali kutumika. Yaani ile unatumika kwa kulazimishwa, unatumika kwa shingo upande, unatumika unalalamika, unatumika unaona kwamba naonewa, unatumika unaongea vitu vibaya juu ya watumishi kwa sababu tu wamekuambia tumika. Lakini kutumika, unapokuwa Kristo Jesus, unakuwa kama vile umezaliwa ili utumike. Kila unachokifanya unakifanya kwa furaha. My God. Hivi naongea na watakatifu. Naongea na watakatifu. Hallelujah. Praise God. Unafanya kwa furaha. Ufanyi kama vile Jesus. Yaani hao wamenionaje? Kwa nini mimi ndo nifanye? Kwa nini mimi ndo niende? Kwa nini mimi nikaseme? Kujiaibisha pale. Hebu fungua Yohana 15 mstari wa 3.
Yohana 15. Tasoma hapo. Tumefika. Sasa tuanzie mstari wa pili. Tuanzie mstari wa pili. Ya, tutapata maana. Moja, tusome wote.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Bwana asifiwe. Hapo hapo tuishie. Sasa naomba unielewe. Utumishi wako wa kwanza upo katika kusikia neno. Huwezi kufanya kama hujapewa maelekezo. Mimi mwenye roho ya kitumishi, sauti ya Mungu inapokuja ndipo utumishi wangu unapoanza kudhihirika. Kwa sababu ile sauti ya Mungu ndio kitendea kazi changu. Ndio maana Nuhu hakupewa matofali, wala hakupewa miti, wala hakupewa lami, wala hakupewa chochote cha mkononi. Alipewa ujumbe, ndio ulikuwa utumishi wake. Na unaona Nuhu anapotoa ripoti ya kazi, anasema kwamba naye Nuhu akafanya sawa sawa kama alivyoagizwa. Kwa utumishi hauanzii kufanya, utumishi unaanza kwenye kuichukua sauti. Naeleweka na watu wa Mungu? Ukisoma maandiko, kabla sijaelezea hili hapa, ukisoma maandiko utamuona kuna mtu anaitwa Martha. Very important. Martha alikuwa tofauti na Mariamu, kwa sababu Martha alienda kufanya kabla ya kuanza utumishi wa kusikia. Alipoenda, alienda kufanya sio matakwa ya Bwana, alienda kufanya matakwa yake. Yeye ndo akayabatiza kwamba haya Mungu anayataka, lakini Bwana hakuwa na haja nayo. Alipoenda kama yeye bila sauti, akachoka. Tunamuona akanungunika, tunamuona pia ana matukano, tunamuona pia ana laana, tunamuona pia ana uchungu, tunamuona pia ana makasiriko, kwa sababu alienda bila sauti. Na hivi naongea na ibada ya kwanza. Hey, Jesus. Kwa hiyo utumishi wangu msingi wake sauti. Kwa lazima nianze kupokea sauti kiutumishi. Ndio maana wewe kama ni mtumishi lazima uwe sensitive. Mungu anasema nini? Lazima uwe sensitive. Ukishaikosa sauti ya Mungu huna cha kutumikia. Ndio unaona watu wengi hawawezi kutumika kwa sababu hawana mahusiano na sauti ya Mungu. Yaani ile hali ya kutokutumika, sio kwamba watu hawataki kutumika, lakini watu hawajui kwamba ajenda ya utumishi imefichwa ndani ya sauti. Usipokuwa makini wakati Mungu anasema, usipojua kwamba Mungu anasema na mimi tu, Jesus, unapokuja kwenye ibada kama hii, haya mambo yaliyotembea hapa yote, Mungu atakuwa anadili na mtu mmoja. Mungu adili na kundi, anadili na mtu mmoja, anasema na mtu mmoja.
Lakini huyo mtu lazima ajitambue, ni mimi Mungu anasema na mimi, ni hii ni neno langu, hii ni ajenda yangu, huu ni msingi wangu wa utumishi. La sivyo utaishi miaka kanisani hujawahi kutumika. Kwa sababu hujawahi kuchukua neno kama kipaumbele chako. Hujawahi kulithamini neno. Hujawahi kuona kwamba mtu akisimama hapa ni Mungu anasema. Wale wa Tesalonike, wakati neno linasemwa, Jesus, hawakuchukua kama mwanadamu anasema, walichukua kwamba ni Mungu anasema na wao. Na wao wakabadilika, na wao wakauteka mji, na wao wakahubiri Injili, kwa sababu walijua ni Mungu anasema, sio mwanadamu. Kuna kamtazamo. Unaweza ukawa hapo unajua ni Lilian Ndegi anaongea, lakini nimekuambia sijajiita. Oh God, sikuomba maombi. Jesus. Yaani siko hapa kibahati. Yaani huu ni mkakati wa mbingu katika umilele. Nilikuwa na kazi yangu, Mungu alinichomoa huko. Alitumia nguvu. Nilikuwa siko tayari, nang'ang'ania kwamba hapana, mimi nakutumikia hivi hivi. Lakini kuna mtu mmoja yuko hapa anaweza akafikiria kwamba huyu ni Lilian Ndegi anaongea. Lakini nataka nikwambie ni mbingu zinasema na wewe. Hata mimi mwenyewe sijui hapa kwa nini naongea hivi. Ni mbingu zinasema. Jesus. Kwa kuna mtu mmoja anatakiwa aseme hili la kwangu, naenda kulifanyia kazi. Ndio utumishi unapoanzia mtumishi. Hili la kwangu naenda kulifanyia kazi. Unaanza kumuona ameatamia kwenye maombi, atoka kwenye maombi. Anamuomba Bwana juu ya hilo neno, juu ya hiyo ajenda, juu ya hiyo sauti, anamuomba Bwana, anamuomba Bwana. Ndipo maisha ya watu yanapobadilika. Awi tu mtu anayekuja kanisani anakuwa mtumishi. Bwana asifiwe. Sasa hapa anazungumzia habari ya tawi. Anasema mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasema kila tawi ndani yangu lizaalo, yani linalotumika, lizaalo, kila tawi ndani yangu lisilozaa linafanya nini? Linapigwa chini. Bwana asifiwe. Ukumbuke kila tawi ndani yangu halizai, linafanywa nini? Linaondolewa, halina faida. Hivi hapo nimeongea vizuri? Naomba uangalie maneno kwa macho mawili. Hilo tawi liko ndani yake, lakini shida halizai, halina matunda, halijakubali kuwa Kristo. Anakuja upande wa pili anasema, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Nimeongezea mwenyewe. Kwa hapa kuna watu wawili tofauti. Mwambie jirani yako, wewe unampenda yupi? Yule asiyezaa au yule anayezaa? Sasa hii kuzaa, msiende leba. Msiende leba. Hii kuzaa ni kuwa mtendakazi, mtendaji wa kazi anayeleta faida kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mimi kuishi sio Kristo, ina maana mimi sizai. Ni tawi, kwa ni tawi liko ndani yake, lakini halizai. Na kwa sababu halizai, ashughuliki nalo, huoni analisafisha. Kwa sababu tu halizai, Hata kusafishwa halisafishwi. Naongea na wateule. Kwa hiyo ili mimi niuone mkono unaosafisha ni pale ambapo ninajiona ninazaa. Bariki. Ninajiona ninazaa. Ndipo unapoona sasa ya mkono wa Bwana. Hata mkulima hawezi kwenda kwenye mti ambao hauna matunda akaanza kuhudumia, haiwezekani. Mkulima wa kawaida huwa anafata mti unazaa, anashughulika nao, anaanza kuondoa majani makavu, anaondoa ile inaitwa pruning, anaondoa majani makavu, anaondoa visivyofaa, ili kwamba huu mti au ili tawi liweze kupata nafasi, ili matunda yake yaweze kuwa yametanuka, kwa sababu yana nafasi. Vile vizingezinge vile vyote vinaondolewa. Mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Kwa kuna faida unapotumika, kuna faida ya kusafishwa. Asemi unapotumika unajisafisha, unapotumika unasafishwa. Anasema kila tawi lizaalo hulisafisha yeye, hulisafisha yeye, sio wewe, yeye. Alhamisi nilikuwa naongea na watu wametoka transformation. Naambia nyinyi, wangapi wamesoma transformation hapa? Ukisoma transformation alafu ukaja kanisani ukakaa, yani ukakaa, mimi nikwambie ile hasira tulikurupuka nazo kule kambini, kiburi tulikurupuka nacho kule kambini, mapepo tulikurupuka nayo kule kambini, mimi nakwambia matukano, sijui misimamo mibaya, sijui nini. Mimi nikwambie kama utumiki utaviona. Zinaa utaiona. Mimi nakwambia tamaa utaiona. Utaona kweli unapambana, unajitahidi, lakini kuna vitu haviko sawa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya transformation unatakiwa sasa uingie kwenye daraja la kutumika. Sasa wewe uanze kutembea kwenye upako wa kusafishwa na yeye. Unasafishwa na yeye. Kuna vitu vikianza kukauka, yeye anaviondoa, anaviondoa. Kuna matawi vichaka vichaka vinamea, anaviondoa, anaviondoa yeye. Kwa hiyo wewe unadumu kuwa safi, unadumu kuwa safi ili uendelee kuzaa zaidi, uendelee kuleta majibu zaidi, uendelee kuleta matokeo zaidi. Shangilie Bwana, haleluya. Nataka nikwambie utumishi ni majibu ya maisha yako ya Ukristo. Ukitaka maisha ya raha ya Ukristo, tumika. Ukitaka maisha ya uhuru ya Ukristo, tumika. Ukitaka maisha ya kumshinda adui, tumika. Ukitaka maisha ya kuziona mbingu, tumika. Ukitaka maisha ya kuisikia sauti ya Mungu, tumika. Nataka nikwambie kutumika ni kila kitu, ni faida isiyoneneka. Kukaa kanisani bila kitu cha kufanya ni hasara. Utakuwa Mkristo wa aibu. Unajikaza kaza, unajikaza. Unajikaza. Ukikaa kule sirini wewe mwenyewe unajielewa unavyojikaza. Unajikaza. Jesus. Lakini ukianza kutumika unasafishwa mawazo, nia, makusudi, akili, moyo, unasafishwa. Kila siku unakuwa mpya, kila siku unakuwa mpya. Unaufurahia Ukristo kwa Sasa mashetani akija hawezi kuangalia mara mbili. Na aliona kanisa la watumishi katika jina la Yesu. Haleluya. Nakwambia moto hauzimiki mahali hapa. Moto hautazimika. Moto ndio umewaka. Aruta continua. Hapa hakuna mtu anazimika. Tumeamua ni mwaka wa uamsho. Kila mtu ni mtendaji. Hakuna mkaaji mahali hapa. Hey! Mwambie jirani yako, wewe ni Kristo. Mwambie wewe ni Kristo. Umetengwa, umepakwa mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaweka huru waliofungwa, kuwafungua waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Wewe mmoja ni jeshi. Hatutamwongelea Samueli, tutaanza kuongelea wewe. Majira yamefika, hakuna kukaa. Piga kelele kwa Yesu.